Unasikiliza nini?
Wewe ni nani hasa?
Ukinijua unaweza usiwe salama tena.
Basi bora nikujue mapema. Hofu sio kitu kipya kwangu. Lakini wewe ni tofauti. Umekuwa kama ni mtu ambaye unaujua mchezo kabla haujaanza.
Kwa sababu huu si mchezo kwangu. Haya ni maisha yangu. Na watu kama wewe huwa mnachelewa kuelewa.
Basi nisaidie kuuelewa mapema, nisije nikajikuta niko kwenye upande mbaya.
Tayari uko upande mbaya. Swali ni je, utachagua kutoka ama kuangamia nao?
Kumbe hii sio kazi ya kawaida.
Waliandika kama ajali, kisha wakafunga na kusahau. Lakini mimi siwezi kusahau hata siku moja.
Sengo, yule msichana sio wa kawaida. Nimejaribu kumvuta ili anifungukie, lakini anazungumza kama mtu anayejua kila kitu tayari.
Nilikwambia kuna kitu kikubwa kinaendelea na umeshaanza kukiona.
Lakini swali ni nani yupo nyuma yake?
Swali sahihi si nani yuko nyuma yake. Swali ni kwamba ni nani aliyeumizwa mpaka akaamua kumtuma yeye.
Asma, kuna kitu natamani kukuuliza, lakini sijui nianzie wapi.
Anzia popote ambapo unaona moyo wako unakuumiza zaidi.
Unapozungumza na mimi ni kama unajaribu kunikumbusha kitu ambacho nilikisahau miaka mingi sana. Tafadhali, kuna jambo lolote lile unalifahamu?
Kuna mambo mengine ambayo hayawezi kusahaulika kamwe, hata kama ukijaribu kuyaweka mbali kiasi gani. Vipi, kuna jambo ambalo ulishawahi kufanya huko nyuma linakuumiza zaidi? Unakumbuka moto?
Asma, hilo ni jambo la zamani sana, na hata nilipokuuliza kama umewahi kuonana na mimi kabla, ulikataa. Wewe umelijuaje?
Kwa kweli linaweza kuwa jambo la zamani, lakini kwa wenzako ni jeraha lisilopona.
Nilijua siku moja utaanza kufungua kila kitu.
Hata mimi naijua naelewa tangu awali. Na hata Sengo alianza kunihisi mara tu baada ya kunichukua pale na kunipeleka guest. Vipi? Ulimwambia chochote?
Umejiandaa na kile ambacho kinakuja kutokea baada ya ukweli kuwa wazi?
Wanda, mimi siko hapa kwa ajili ya kuogopa matokeo. Nimekuja kufanya kile ninachotaka kukifanya. That's it.
Basi usisite, kwa sababu Kakoso hawezi kuongea ukweli mpaka pale atakapokumbushwa alichokifanya kwa vielelezo. Asma, siku hizi umeanza kwenda mbali sana. Hadi mimi nimeanza kukuogopa.
Kama umeanza kuogopa, basi bado hujajua kile nilichokibeba moyoni kwa miaka yote.
Tatizo sio kisasi chako. Tatizo ni vile unavyomkaribia Kakoso. Hadi ameanza kupoteza amani.
Wanda, Kakoso alipoteza amani yake tangu ile siku moto ulipowaka.
Na ukimfanya akumbuke kila kitu, una uhakika utakuwa na uwezo wa kuhimili ukweli utakaotoka?
Mimi nilibeba huo ukweli kwa muda mrefu sana. Na sasa hivi ni zamu yake.
Basi kuwa makini, kwa sababu watu wakianza kuumia huwa wanafanya vitu vibaya.
Wanda, nilichelewa sana kuogopa.
Hey. Mrembo wa Kiaya Asma.
Niko lele lele.
Haki ya Mungu.
Niko live mrembo wa Kihaya, sina noma.
Haya sasa, niambie ukweli shoga yangu. Wewe na Kakoso kuna nini hasa?
Pude bwana. Hivi ni kwa nini kila mtu ananiuliza swali hilo?
Unajua nini Asma? Kila nikimwona Kakoso huwa anakutazama kwa mtazamo fulani hivi, yaani kama mtu alopoteza kitu chake muhimu sana.
Labda ni kweli kuna kitu alipoteza.
Huyo hapo Kakoso. Ah, mimi nakuacha.
Haya.
Asma, nilikuwa nakutafuta wewe.
Oh, kuna nini?
Unajua kila ninapojaribu kukaa mbali na wewe, kichwa changu hakikai sawa kabisa. Kuna kitu ambacho nahisi nahitaji kukifahamu kutoka kwako.
Na vipi ukiwa karibu yangu?
Tunaweza tukaenda kwako kwa namba ya mazungumzo kidogo?
Okay.